Future.
Naam, tuelekee huko Malindi. Kizaazaa kilizuka katika lango la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi Jumanne asubuhi wakati wakazi wa mtaa wa Kwachocha waliohamishwa kupisha upanuzi wa uwanja huo walipopinga ucheleweshwaji wa fidia ya ardhi yao na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini. Wakazi hao wanadai fidia ya shilingi bilioni 2.5 baada ya kuhamishwa na ardhi yao kuzungushiwa uzio, na suala hilo limekuwa likisubiri uamuzi katika mahakama pamoja na baraza la ununuzi wa ardhi linalosisitiza rufaa kutoka kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Wakiwa wameongozwa na mwenyekiti wao Charles Safari, wakazi walidai kwamba kumekuwa na jaribio la baadhi ya maafisa wa NLC na baadhi ya mamlaka ya viwanja vya ndege kutumia hati miliki feki ili kuchelewesha suala hilo na kulipa fedha kwa watu ambao si wamiliki halali wa ardhi hiyo.
Tunashangaa, tumekuja Nairobi several times. Nimekuja Nairobi several times kuulizia hiyo ripoti ambayo Commission ya Lands ile adapt ili kutuambia sisi kama tuna haki ama hatuna haki. Hiyo ripoti nimefuatilia nikitumia tikiti yangu kuja Nairobi pamoja na some of the committee members. Tumekuja huko na tumeshangaa ripoti haijatolewa mpaka leo hii.
We claim that land according to the Constitution of Kenya. It is our land right to be paid that land because we stayed in that land and developed the land for the last 20 years. Where were they? Over 20 years.
Tulikuwa tuangalie hii shamba ambayo imekuwa fenced na Kenya Airports Authority, ndio tufanye further due diligence ili tujue ni nani mwenyewe na ni nani wa kulipwa. Ikiwezekana chairman au secretary, kulingana na ile organization yenu vile mmefanya, aandike barua na aseme tulikuwa na nyinyi site and you expressed your grievances verbally. Now we are expressing our grievances in writing. You do your grievances in writing, muandike kwa the Chief Executive Officer, National Land Commission.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Waziri wa Madini Ali Hassan